Lakini tunajikita katika siku ya leo kuangalia katika kitabu hiki Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari huu wa 9. Mstari wa 7 hadi wa 9 tunakutana na mada hizi ambapo Sulemani alikuwa anaomba. Na nikukumbushe hiki, kati ya kitu ambacho Sulemani kilimletea na kilimpatia mafanikio zaidi ni kumtanguliza Mungu, ni kuomba hekima kabla ya mafanikio, ni kuomba hekima kabla ya utajiri, ni kuomba hekima kabla ya mali. Sikiliza, ni kuomba pesa, ni kumwomba Mungu kwanza akutengeneze kabla hujapata hicho cheo. Ni kumwomba kwanza Mungu akutengeneze hujaanzisha hiyo biashara. Ni kumwomba kwanza Mungu akuinue yeye kwanza kabla binadamu hawajakuinua. Ni kumwomba Mungu kwanza. Hicho ndicho alichokifanya Sulemani, ya kwamba aliomba kwanza hekima kabla ya kuomba mali. Na ndio maana kati ya ombi ambalo hekima na Sulemani anakutwa akiwa katika usingizi, anakutwa anaulizwa ombi ambalo aliulizwa kati ya swali ambalo hata wewe nakuuliza siku ya leo, ungekuwa wewe ungemjibu nini Mungu? Unaulizwa kwamba unatamani nikupatie kitu gani? Hata leo hapo ulipo, hapo kwako, hapo nyumbani kwako, ungeulizwa hili ombi. Yaweza kuwa watu wengi leo ndio kosa ambalo waga tunalifanya leo, tunakimbilia pesa kabla hatujamwambia mwenye pesa. Tunakimbilia kuomba cheo, tunakimbilia kuomba ajira kabla ya kumwambia mwenye ajira. Tunakimbilia kuhonga hela ili upate connection fulani kabla haujamwambia mwenye hela. Tunakimbilia kuomba kitu kadhaa, na ndio maana maombi mengi ambayo watu wengi wanaomba utajiri, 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 siku zote Mungu huwaga anaangalia kwanza moyo wa huyu mtu. Na ndio maana Mungu anachodili nacho katika maisha yetu ni moyo wako na pia hata maisha yako ya nje kwa ujumla. Tusidanganyane. Na ndio maana Sulemani aliangaliwa kama mtu ambaye hata leo dunia inakiri ya kwamba ni kati ya watu ambao waliomba hekima kutoka kwa Bwana. Hivyo kitu ambacho kilimpatia dhahabu Sulemani. Dhahabu kama ambavyo nimekukumbusha hivi ni vitu adimu. Kama ambavyo ninakukumbusha hapa katika siku ya leo, dhahabu ni kitu adimu sana katika maisha yetu. Sulemani kati ya kitu ambacho kilimpatia siri ya kupata dhahabu katika maisha yake, kabla ya yote ni kuomba. Kitu cha kwanza kabisa ambacho alikiomba Sulemani katika maisha yake ni kuomba hekima kabla ya kupatiwa kitu chochote kile katika maisha yake. Ndiyo, nikutie moyo katika siku ya leo, wewe muombaji ambaye upo katika maombi ya kuomba juu ya uchumi. Kuna saa muombe Mungu kwanza akupatie uwezo, hekima tu. Hekima ilitosha kwa Sulemani, na ndio maana Mungu hata wakati mwingine alikuwa anashangaa, huyu mtu namuuliza nimpatie kitu gani na anahitaji hekima. Ni kati ya kitu ambacho kilimshangaza sana, lakini kilionyesha ukomavu wa uelewa ya kwamba hivi vitu ambavyo Sulemani utapata ndio mamlaka, utapata ndio cheo, utapata ndio kitu fulani, lakini kitu ambacho unapaswa kwanza kukiomba, umuombe kwanza mwenye hicho kitu, umuombe kwanza mwenye hiyo ndoa. Na ndio maana kati ya makosa makubwa ambayo leo yanafanyika katika dunia hii ni kupata pesa. Nikwambie tu mtu wa Mungu, pesa bila Mungu ni maumivu. Cheo bila Mungu ni maumivu. Sifa bila Mungu ni maumivu. Kiwango cha juu mafanikio bila Mungu ni maumivu. Kiwango cha juu cha kufanikiwa katika cheo fulani wewe bila Mungu ni maumivu. Usikubali, usikubali. Katika siku ya leo, kati ya kitu ambacho kilimpatia mtumishi wa Mungu Sulemani utajiri, na tuseme tu kwamba nikutangulize mapema, Sulemani hakuomba utajiri, hakuomba utajiri, lakini alichokiomba kitu cha kwanza ni kitu ambacho hekima ndio aliyoiomba katika maisha yake, na katika mwendelezo wa kuendelea kumuelewa huyu Mungu. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie mimi, tukawe kama wakina Sulemani. Leo Mungu anatafuta Sulemani, wewe na mimi, dada, kijana, mtumishi wa Mungu, uwe kama Sulemani. Omba kibali kwa Mungu kabla hujaingia katika kazi. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante kwa siku hii ya leo. Tusaidie tusitangulize mali kabla hatujakutanguliza wewe. Tusaidie tusitangulize uhitaji wetu wa kila siku kabla hatujakutanguliza wewe. Tusaidie tukutangulize wewe kabla ya kupata pesa. Tusaidie tukutangulize wewe kabla ya kupanga mipango. Tusaidie tukutangulize wewe kabla ya kupata elimu yoyote ile. Na baada ya hapo Bwana, Yote utakayotukirimia yakabaki kama sifa, heshima na utukufu, kwa sababu wewe ndiye mwenye vitu. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo. Dada huyu akapate kile ambacho anakitafuta, mama huyu akapate kile ambacho anakitafuta, dhahabu iliyofichika. Leo ni hekima tunaiangalia. Mungu tusaidie, Bwana tupiganie, kwa jina lako Yesu, amen. Mungu akusaidie.